Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo ukizidi kuwa ni mkubwa, lakini pia wasiwasi wa kuibuka vita vya kikanda ukizidi kuongezeka baada ya jumuiya mbili, jumuiya ya SADC na jumuiya ya EAC kukutana Tanzania na kutoka na maazimio ya kusitishwa mara moja kwa vita, lakini pia wakuu wa majeshi wa nchi washirika kukutana ndani ya siku 5 na kuja na mwelekeo wa namna ya kutatua mzozo wa DR Congo. Bado waasi hao baada ya kusitisha vita kwa muda wa siku 2 wameanza rasmi kufanya mashambulizi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wamesonga mbele zaidi na kufanikiwa kuingia katika jiji la Bukavu, na wanajeshi wa Kongo pamoja na wanajeshi wa Burundi ambao walikwenda huko kuwasaidia wanajeshi wa Kongo wakikimbia na kuacha waasi hao wakifanikiwa kuuteka uwanja wa ndege wa Kavumba, lakini pia kuingiza vikosi katika mji wa Bukavu. Na kiongozi wa waasi hao alitangaza rasmi kwamba vikosi vyake vimeingia Bukavu, na siku ya jana Jumamosi wanaitumia kama siku ya kuisafisha Bukavu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wakati hayo yakiendelea, mkuu wa jeshi la Uganda ametishia kushambulia mji wa Bunia mashariki mwa Kongo. Uganda itashambulia mji wa Bunia katika nchi jirani ya mashariki mwa Kongo isipokuwa majeshi yote huko yatasalimisha silaha zao ndani ya saa 24. Mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba alisema katika chapisho la X siku ya Jumamosi. Kainerugaba ambaye ana historia ya kuchapisha maoni ya uchochezi kuhusu sera za kigeni alisema ana mamlaka ya Rais Yoweri Museveni ambaye pia ni baba yake, lakini kwa upande wa msemaji wa jeshi la Uganda alisema hawezi kuzungumzia swala hilo. Mapema siku ya Jumamosi, Kainerugaba alikuwa amesema bila kutoa ushahidi kwamba watu kutoka kabila la Bahima walikuwa wakiuawa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. "Watu wangu Bahima wanashambuliwa. Hiyo ni hali ya hatari sana kwa wale wanaoshambulia watu wangu. Hakuna mtu katika dunia hii anayeweza kuwaua watu wangu na kufikiri hatateseka kwa ajili yake, alisema. Bunia hivi karibuni itakuwa mikononi mwa UPDF, alisema katika chapisho tofauti, akimaanisha jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda. Waziri Mkuu wa Kongo Judith Suminwa aliambia Reuters kando ya mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika siku ya Jumamosi kwamba serikali yake haina maoni ya kutoa kuhusu matamshi hayo ya Kainerugaba. Tishio hilo kutoka kwa afisa mkuu wa jeshi la Uganda ambaye anaaminika kuwa mrisi wa rais wa Uganda Yoweri Museveni limezua hofu kwamba kati ya mzozo kati ya vikosi vya Kongo na waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda unaweza kuzuka na kusababisha vita vya kikanda. Siku ya Ijumaa, kiongozi wa M23 alisema waasi hao waliingia Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya kutekwa kwa Goma, jiji kubwa zaidi, mwishoni mwa mwezi uliopita. Ikinukuu vyanzo vya Umoja wa Mataifa, shirika la habari la Reuters liliripoti mapema mwezi wa pili kwamba Uganda imetuma zaidi ya wanajeshi 1,000 wa ziada mashariki mwa Kongo chini ya uangalizi wa operation ya kuisaidia Kongo kupambana na wanamgambo wa Kiislamu. Kainerugaba amekuwa akimuunga mkono hadharani rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye amekanusha madai kwamba wanajeshi wa Rwanda wanapigana pamoja na M23. Mnamo mwaka 2022, Kainerugaba alitaja M23 kama ndugu zetu wanaopigania haki za Watusi nchini Kongo. Waangalizi walisema machapisho hayo yanalenga kutuma ujumbe kuhusu maslahi ya kiuchumi na kisiasa ya Uganda katika jimbo la Ituri nchini Kongo ambalo Bunia ni mji mkuu wake. Uganda inaonekana kutuma ujumbe kwamba inadai eneo lake, Christophe Teka, profesa katika chuo kikuu cha Antwerp, aliiambia Reuters. Yote haya yanafanana na mwaka 1998 na vita vya pili vya Kongo, wakati kulikuwa na mgawanyiko sawa wa eneo kati ya Uganda na Rwanda. Kainerugaba mara kwa mara huchapisha machapisho ya uchochezi kwenye mitandao ya kijamii ikijumuisha tishio la mwaka 2022 kuivamia nchi jirani ya Kenya.
Mwezi uliopita Kainerugaba alisema anataka kumkata kichwa kiongozi mashuhuri wa upinzani nchini Uganda, Bobi Wine, ambaye aliomba radhi kwa tishio hilo, na wakati mwingine anasema kwamba machapisho fulani yana maana ya kejeli. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa ni hili tishio kutoka kwa Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mkuu wa majeshi la Uganda akitishia kushambulia mji wa Bunia mashariki mwa Kongo, na tumeona mzozo mkubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ukizidi kupamba moto, lakini kwa upande wake akidai ya kwamba watu wake wanauawa. Amesema watu wangu Bahima wanashambuliwa. Hiyo ni hali ya hatari sana kwa wale ambao wanashambulia watu wangu. Hakuna mtu katika dunia hii anayeweza kuwaua watu wangu na kufikiri hata teseka kwa ajili yake, alisema Muhoozi Kainerugaba. Una nafasi pia kutochea maoni yako kwa hiki na kwa taarifa mbalimbali. Endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali.